Zinapatikana wakati mtu anafata sheria ya kiungu, sheria ya neno la Mungu, ndipo baraka zinafatana na mtu wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Laana inapata mtu kwa sababu amekeuka sheria. Nataka tusikizane hapa. Bwana asifiwe sana. Chochote tunachokifanya katika huduma na katika matoleo na kwa madhabahu, tunakifanya kulingana na kanuni ya neno. Na kama tutaifanya kinyume na kanuni ya neno, inamaanisha tumepindisha, tumekeuza mfumo wa sheria ya neno.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Are you getting me right?
Amen.
Natumai sasa kufikia hapo umejua baraka inapatikana aje, laana inapatikana aje. In the book of Deuteronomy, I think 28, kuna mahali anasema ya kwamba na watakaofuata maneno haya na kuyasikiza na kuyatenda, anasema watakuwa vichwa, hawatakuwa mkia.
Amen.
Watakuwa mbele, hawatakuwa nyuma.
Amen.
Watakuwa juu, hawatakuwa
Chini.
ya. Watabarikiwa mjini na mashambani.
Amen.
Na ukisonga mbele anasema na watakao keuka sheria hii, laana itawakujilia.
Yes. Amen.
Watalaaniwa mjini, watalaaniwa mashambani, watakuwa mkia.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Patia mtu high five umwambie leo ukeuke baraka usiwe laana kwa jina la Yesu. Hata kama we mulevi, karibu Yesu anakupenda. Hata uwe mjanja,
Karibu Yesu anakuita karibu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 5 ni kueleze mtu mmoja aliyekeuza sheria ya kiungu na ni nini kilichofanyika. Yes. Matendo ya Mitume 5 kuanzia 1. Lakini mtu mmoja,
Maandiko yanasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Mstari wa pili, akihifadhi kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwamini uongo mwanadamu, bali Mungu. Amen. 5, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Amen.
Amen.
Ehe.
6, vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. 7, hasa muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. 8, Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. 9, Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Amen.
Amen.
Anania na Safira walikuwa na maono mazuri sana. Wakati watu wanatolea watu Mungu vitu kwa ajili ya kazi ya Bwana, wao wakasema tuna kiwanja chetu Kajiweni, tunapeana kiwanja hicho kwa kanisa, muuze mfanyie kazi ya Bwana. Sasa Petero akasema hatutauza sisi, tunakuruhusu wewe uuze na mkeo, alafu ulete pesa tutumie.
Yes.
Walipouza kiwanja hicho kikatoa pesa nyingi kuliko vile walivyotania. Sasa wakaficha sehemu ya pesa, wakaleta zile walizotania. Hizo ndizo Mungu anataka. Kuna kitu unaweza fanya machoni Pa mtu wa Mungu, machoni pa washirika, lakini kuna kitu huwezi fanya machoni pa Mungu na machoni pa shetani.
Yes. Yes. Amen.
Unaweza sema amen.
Amen.
Wakati huo ulikuwa ukikeuka unakufa saa hiyo, lakini siku hizi haufi, lakini unapaki masikini na magonjwa, watoto kuwa nyuma nyuma shuleni, kudharaulika dharaulika, biashara kunyauka nyauka. Hapo amen tutazitafuta sana. Lakini ukiona hata daktari watu wakipata ajali wakiwa wamepwakwa pale kwa ICU, akifika kwa emergency, akifika akiangalia wale wanalia, huwa asemi chukua huyo, anangojea yule ambaye amenyamaza kimya, ametoa tu maji anapumua, sema chukua huyo, chukua huyo. Lakini wale wana kelele anasema bado wana nguvu ya kupiga kelele, twende tuhudumie hao wamenyamaza kwanza. Sasa mkinyamaza, najua mko tayari kwa operation. Sikiza, wakati huo ulikuwa wafa. Anania amefariki kwa kuleta fedha kidogo, lakini kumbe waliongea na mme wake ya kwamba tufanye hili. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa wewe na mmeo, mmeo amesema nataka tufanye hivi kwa Mungu, hata kama haichi Jerusalem, inaenda kwa kanisa lingine.
Yes.
Usiwe kipingamizi kwa hiyo fedha, kwa maana Mungu ni huyo huyo mmoja.
Amen. Amen.
Haya majina ni yetu ya makanisa, haifiki mbinguni.
Yes. Amen.
Mbinguni hawataitwa Jerusalem, mbinguni wataita wateule waliomjua Yesu.
Amen.
Halo.
Hello.
Unapokuwa msiri katika mambo ya utoaji na msiri wa mambo mabaya, mzuiaji, hata wewe mzee wako akikupa pesa peleka hii kanisani.
Yes. Yes.
Unaweza imagine ya kwamba mpaka saa hizi kuna mama ambaye anatoa dala kwa sadaka, na anatoa hivyo na anajivunia kwa wenzake, mimi nitatoa dala, watanifanya nini? Can you imagine? Hello? Na yule mama anatoa hiyo dala ndiye analaumu mzee wake, hampendi, hamjali. Wewe huoni kama Mungu amekeuza hiyo uteka? Utapendwaje wakati wewe unadharau Mungu? Utaheshimikaje? Na hata isitoshe, hata watoto wako watakosa kuheshimu, maana wewe pia Mungu wako umefanya nini? Umekosa kumheshimu. Unajua wakati mwingi watu wakifanya vitu kwa hii madhabahu wanafikiria wanafanyia Pastor Emmanuel.
Amen.
Usifanyie Pastor Emmanuel. Kama unaona unafanya kwa ajili ya Pastor Emmanuel, ama utafute kanisa ingine mzuri, hata uende New Life. Kwanza hiyo ni kubwa hata kuliko hii.
Amen.
Na uzuri wa huko hawatoi sadaka ya shilingi 100, 200. Sadaka ya huko mwisho natumai ni 3,000. Halo? Elfu ngapi? Sijui kama uko na hiyo kila Jumapili. Hiyo dala jaribu uende nayo huko uone kama itafanya kazi. Dala. Hata watoto wetu wenyewe tunawafundisha wasitolee Mungu dala. Na maandiko ikasema sawa katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 10:38. Hiyo iko nje kidogo ya topic lakini mtanitafutia. Mathayo 10.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari mdogo wa 38. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Twende.
39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Twende.
Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. 41. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Yes. Twende, twende 42.
42, maandiko yanasema hivi: na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa angaa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Afanyaye chochote kwa sababu ya mtumishi wa Mungu anapokea hicho kipawa, na hapokei tu. Maandiko yanasema awapae nyinyi anipa mimi, awabariki mimi, awabarikie ninyi, naye anapata thawabu kwangu na kwa baba yangu.
Amen.
Hello.
Hello.
36.
Mstari wa 36, maandiko yanasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. 37, apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili.
Sikiza sasa. Wakati huyo mtoto nampa dala analeta madhabahuni, break time nampa pesa ngapi? Nataka muongeleshane, mwambie huyo awache kulala, anajifanya analala nini wakati tunaongea mambo mazuri? Ingekuwa ni kwa kampeni ya Ruto wanapeana 50, macho ingekuwa iko ndii. Sasa hii neno ni usingizi umejaa, hakuna. Muongeleshe, muulize wewe unapea mtoto break ngapi? Alafu sasa baada ya kumuuliza hivyo, muulize na Sunday school unampa sadaka ngapi kuleta madhabahuni? Unampenda Mungu ama unapenda mwanao zaidi kuliko Mungu? Si, ni mimi nimesema. Ni mimi nasema. Sio mimi ninayesema, ni Yesu ndani yangu.
Si
Sio mimi ninayesema, Yesu ndani yangu.
ni Yesu
Umemuuliza? Wewe umemuuliza. Amekwambia anampa break ngapi?
Anampa breki 50.
50. Alafu na sadaka.
Sadaka 50.
Yaani mtoto break unampa 50, lakini Sunday siku moja kwa wiki 50 unampa kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, si ndio? Lakini Jumapili ni moja kwa wiki, unampa ngapi? 10, 20. Muulize mwenzako, je, huu ni ungwana? Apendaye mwana, apendaye baba yake wala mama yake hanistahili, wala mpendaye mwanawe pindi yake kuliko mimi hanistahili. Ikisema kuhusu baba na mama haisemi watenge, lakini inasema usiwalishe baba na mama tithe yako, fungu la 10. Mnawalisha fungu la 10, ndio maana pressure inafanya analazwa kila mara. Maana umemlisha fungu la 10, pesa ya madhabahuni, umeinua pressure, umeinua sukari. Sasa saa yote ni kutuambia naenda kumuona mama, pressure imepanda, sukari imepanda. Muulize wewe unatoa fungu la 10 kamili wewe, muulize, muulize. Leo tunaongeleshana mpaka ibada ishe hapa leo kitaeleweka. Apendaye baba wala mama kuniliko hanista. Babangu mimi afai kula tithe. Mamangu afai kula tithe ya bishop wangu. Hata kama ni mgonjwa na hiyo niko na hiyo tithe, siwezi mtumia.
Yes. Yes.
Tamwambia mama ni sawa, pesa saa hizi haziko. Na ndio maana hata wengine pressure zimetufahamia tayari, kwa sababu hatutoi fungu la 10 kamili. Wewe unakula mshahara wa 20,000 unatoa 500, unatoa 1,000. Unakula mshahara wa 30,000 unatoa 1,700. Wewe unafikiria pressure itakosa kukufuata? Pressure inaandamana na watu walioiita. Amen zitakuwa chache. Hilo nina expect amen siwe chache. Hello. Hello. Fungu la 10 ni ya Mungu. Usimpe baba, Usimpe mama. Hata kama anasema mambo ni magumu, Yesu anajua atatengeneza njia.
Yes. Amen.
Mtoto wako kile unampa break kinafaa kwa sadaka kipite kidogo. Uonyeshe Mungu ni mkuu kuliko nini? Yule mtoto. We ukionyesha Mungu mtoto wako ni wa maana, atakwambia vile alimwambia Ibrahimu, nipatie huyu mtoto. Tena Mungu anajua atahitaji yule unapenda sana, hawezi kubali wale ambao wapendi. Na Mungu anajua nyinyi, anajua yule mnapenda, anajua hata kama una watoto 6, anajua. Tazama, wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu lolote usilo liweza? Kuna siku moja nilienda kwa kanisa bara na tulikuwa na ndugu yangu kwa kanisa lao, nikatoa 1000, maana hicho kitu cha kutolea kimekaa kama uteo. Sasa aliona nikitoa. Alafu tulipokuwa tunarudi akaniambia, nilikuomba chana 500 ukasema una. Lakini leo nimeona umetoa ngapi? 1000. Nikamuuliza swali, ndugu yangu, wewe na Mungu nani wa muhimu? Akasema ni Mungu. Nikamwambia kama Mungu ndio wa muhimu, sasa nilikuwa nimpe Mungu kwanza, wewe ikipatikana nitakupa. Akasema na ni hivyo ndivyo mnatoa Mombasa? Nikamwambia ndio. Maandiko yanasema moyo wa mtu vile ulivyo, hivyo ndivyo Mungu alivyo ndani yake. Na baada ya hapo nilipotoa hivyo, sikuwa preacher wa hiyo siku, lakini pastor alipoona nimetoa hivyo wa hiyo kanisa, alisimamisha akaniambia, ukija kusalimia watu, ongelesha watu kuhusu nini? Sadaka. Maana watu wanatoa 10, wanatoa 20, wanatoa noti ilikuwa ni yangu peke yake, paka ya huyo ndugu yangu ni silver. Na tena mwenye alikuwa ameng'ara kwa hiyo ibada ni mimi. Alivyo mchungaji ndivyo alivyo washirika. Nilimwanza na pasta, aliniambia niseme, nilimwanza na yeye. Nilimwambia pasta, amka. Mke wa pasta insimama. Mnatoa sadaka ngapi? Nikamwambia kama nyinyi mnatoa 50, hawa watatoa chini ya 50. Kama mtatoa 500, watatoa 200 na 300. Bwana asifiwe sana. Huwa nasikia tangu niwashike masikio, hakuna siku huyo pastor ametoa shilingi 200 wala 50. Akitoa kidogo ni 100 ngapi? Akifanikiwa anatoa ngapi? 1000. Haleluya. Na kupitia hiyo imemsaidia, hafai nguo yebo yebo yenye vitole vinakanyaka chini. Maana hiyo siku pastor amevaa yebo yebo. Na nikaambia washirika, pastor akivaa yebo yebo, nyinyi mtakuja miguu chuma. Wangapi wamevaa miguu chuma? Simameni. Wakasimama, wamama na wazee wakasimama, wako miguu chuma. Halo. Tusome zote. Hilo nataka uende nalo ulifanyie homework. Ulifanyie nini? Homework. Kuna watu wawili walienda mbele za Bwana kutoa sadaka zao. Waachana na Anania na Safira. Kuna wengine wawili walienda, mmoja akafanya vizuri, mwingine akafanya vibaya. Na yule alifanya vibaya baada anasikia wivu kwa yule aliyefanya vizuri. Na hiyo iko paka hapa. Kuna mtu akiona mwenzake amefanya vizuri hasikii vizuri. Mwanzo mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Genesis chapter 4 from verse 1.
Inasemaje?
Maandiko nasema hivi, Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. 2, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima.
Yes.
3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. 6, Bwana akawaambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Amen.
Amen.
Watu wangapi? Tena hawa ndugu ni brothers. Mkubwa anatoa vile anavyotaka, lakini mdogo anatoa kitu muhimu cha kustahili baba yake. Huyu ni mkulima na huyu ni mchunga mifuko, mchunga kondoo, mbuzi na kondoo na ng'ombe. Sasa alipofika madhabahuni alitafuta kondoo waliochaa wana minofu. Mkia unacheza hivi. Kuna kondoo wenye mikia huwa ina, na vingine mkia huwa haichezi, kamekonda kembamba. Sasa aliangalia wenye mkia unafanya nini? Na ndugu yake akatafuta tomato na matunda zenye zinafanya nini? Zimeoza. Akasema hii hasara alionipa Mungu ndio nitampelekea kanisani. Wewe, we, toka. Toka. Hapa hakuna baba yako. Bwana asifiwe sana. So wewe unapotoa uko kama Kain ama uko kama Abel?
Yes.
Because ukitoa vizuri kitu kinachostahili, fungu la 10 inayopaswa.
Yes.
Wewe unakula mshahara wa 30,000. Ulikopa loan, unakatwa, umepaki na 15,000 ama 10,000. Alafu hiyo 10,000 ndio unatuletea fungu la 10, 10,000, na hizo 20,000 unalipa loan. Kwani loan ulileta kanisani? Niulizie jirani, loan ulileta kanisani? Kama loan ulileta kanisani sawa, usilete, leta hii yenye imebaki. Lakini kama ulikula, wewe unapata 30,000, unalipa loan 20. Hiyo tithe leta 3,000, hata kama imebaki 2,000 kwa payslip, sisi hatutaki kujua, utachaza ulete hiyo. Hiyo ndio kanuni ya utoaji. Sio pastor anataka, ni kanuni. Hii hata ukakataa kutoa kwa kanisa ya Pastor Emmanuel, kule utakakokwenda usipofanya hivyo ni balaa, ni shida. Na ngoja niwaambie, kuna watu wanafikiria wakiwa Jerusalem watatoa vibaya waumise kanisa la Jerusalem, lakini hawajui ndani yao Mungu amewawekea mbegu ya kuwa mchungaji. Maandiko yanasema apandacho mtu.
Yes.
Sasa imagine wewe unafanya hivyo na kesho wewe ni mchungaji, utapata washirika wa aina gani? Muulize, muulize wewe, utapata washirika wa aina gani? Ukimwambia Mwanamisi kesho atakuwa mchungaji, anaweza kuambia hiyo haiwezi kuwa. Lakini roho akikubali anamtaka, anakuwa mchungaji. Na kama alitenda hivyo, washirika wanafanya hivyo hivyo. Haleluya. Mimi nilikuwa na mwanangu hapa, nilimuombea akaenda nje, lakini akawa anatoa sadaka kwingine kwa kanisa ingine kubwa hapa Kenya, kwa maana inaonekana kwa TV, kwa YouTube, ibada anahudhuria, anatoa. Lakini alikuja akilia, kwa maana hakuja na kitu chochote. 2 years anakuja zero. Lakini mke wake akamkumbusha akasema, Ule pasta aliyekuombea ndiye alikuwa na mafuta ya kukupeleka nje. Mtafute umwambie, baba, nimekosa. Bwana asifiwe sana. Na nilipomwombea nikamwambia Mungu, ulivyosimama kwa bahari na ukaambia bahari mawimbi tulia, nasimama kwa maisha yake naambia mawimbi tulia. Na mawimbi yalitulia. I'm telling you, mawimbi yalitulia. Na akaanza kutoa vizuri. Hivi vitu mtu unaweza sikia ukasema hapa pastor anajipikia upato. Huenda anatafuta kitu anataka kufanya. Wacha nikwambie, Mungu akitaka nifanye kitu mimi naweza fanya. Niwaulize swali. Mimi saa hizi nina plot. Kuna siku nimewahi simama hapa nikawaambia nachangisha plot ya pastor. Niliipata aje? Na sikuipata kwa sadaka na fungu la 10 ya hapa. Mtu alikuja tu akaniambia, pastor, nina plot mahali nataka nikubariki, nitafutie tu 20,000. Na alikuwa mpaka anaishi ndani, nyumba iko ndani. Navyokuambia hivi, nimeweka mtu anaishi, ninakula 1,000 mwisho wa mwezi. Mungu akitaka kukupa, kuna vitu vingine wachungaji hawatachangisha. Na hiyo plot ni 50 by 100. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine unaposoma Deuteronomy 6:11 inasema nitawapatia manyumba na mashamba ambayo hamukujenga nyinyi, nyumba iliyojaa vitu ambayo hamukununua nyinyi, mashamba yaliyo na mizabibu ambayo hamukupanda nyinyi. Mnafikiria Mungu anasema uongo? Sema uongo. Haleluya. Ukitaka vizuri kuwa katika huduma ya Mungu, usiingie kwa huduma ya Mungu ukiwa na mapepe ya kubarikiwa. Ingia kwa huduma ya Mungu ukitaka kumfanyia Mungu kazi, aone kazi yeye mwenyewe atalipa hiyo kazi. Haleluya. Mwenyewe atafanya nini? Najua saa hizi hata mtu anaweza sema vile pastor amenona hivi, inamaanisha hata kwa account haizi kosa kama 100,000. Nikimwendea pastor 10,000 kwake anaweza kuwa si kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini naweza kuambia hata saa zingine hizi bahasha za fungu la 10 zikienda nikifungua, mwisho wa mwezi wale wametoa 1,000 wanaweza kuwa ni wawili peke yake. Hizo zingine ni za mama mboka. Ameleta 50, ameleta 70, ameleta 150. Na hapa katikati kuna kauka, hakuna bahasha ya fungu la 10 hapa katikati mpaka tena mwisho. Sasa ukiingia kwa hii industry ukisema nataka nikule vizuri, nivae vizuri, hiyo sasa nikuulize, sadaka tunatoa ngapi? 3,000, 4,000, si ndio? Kwa mwezi ni kama pesa ngapi roughly? 12. Nyumba nalipa 10, kando na maji, kando na stima. Chakula bado, watoto shule bado. Kuna msichana mmoja anasoma town, transport ya kila siku kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kuna mwenye yuko boarding, kila wiki anataka baba kitu, baba kitu. Wazazi nyumbani hawataki kujua mwanangu, mwisho wa mwezi umefika, hatuna sukari. Vile wewe una mawazo, mimi nina mawazo zaidi kuliko yako, lakini inabidi niweke mawazo yangu mfukoni na nichukue mawazo yako ikuwe item, niyafanyie kazi. Wakati mwingine wachungaji wanakosa kuwa na mahitaji yao ya kujiombea, wanakimbilia mahitaji yenu kwanza, yake ameweka kando. Bwana asifiwe sana. Na hiyo bado kuna watoto wako watakuja kuambia baba, nililala njaa. Hautamwacha aende hivyo. Nina 200 mfukoni, wacha nimbariki.
Kwa nini? Mungu anataka tu kuona. Musa, una nini? Nina fimbo. Hiyo fimbo weka kwa bahari. Sasa Musa, una nini? 200. Huyo mtu anasema nini? Ana njaa. Toa mpe. Kuna siku tulikuwa na mke wangu kwa nyumba, mpendwa akaingia akatuambia, "Pastor, na hata watoto wamekosa hata uji." Na hiyo siku ndio mama amenunua unga kilo 1 anataka kupika sima. Nikamwambia, leta hiyo unga. Umetoboa bado? Leta hiyo unga. Peana. Sasa hakuongea, lakini alipoenda ndiye akaniuliza, unajua hiyo unga ndiyo ilikuwa hapa peke yake? Nikamwambia, wewe tulia. Nyamaza. Nikaenda kwa bedroom nikajifungia. Watoto wanaona TV hawa hawajui, wanajua mambo jikoni inafanya nini. Nikaingia kwa bedroom. Namwambia Mungu, sasa leo ijulikane kama kweli umeniita ama hujaniita. Bwana asifiwe sana. Nikiwa hapo hapo ninakafuliliza ka shilingi mia ngapi? 700. Mpendwa akanitumia shilingi 1000, kafuliliza kakakula yake mia ngapi? Nikabaki na ngapi? Nikamwambia mama, ngoja kidogo naja. Nikija narudi na unga, narudi na mayai. Mwambia sasa fanya mambo watu wafanye nini? Imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanywa nini?
Yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Amen.
Sometimes wachungaji tunafaa vizuri ili tuonekane mbele yenu mambo kwetu yako sawa sawa. Kuna pastor mmoja alikuwa anahubiri mahali, amevaa koti. Sasa washirika wanaona vile anasweti, wanamwendea wanamwambia, pastor, unaweza toa koti nikuwekee kwa kiti? Anasema no, no, anointing imeshuka, I'm feeling well. Sasa ilienda anointing imeshuka mpaka akajisahau kwamba choto limezidi, akafanya nini? Akatoa koti. Sasa akipiga pautani kupanda kwa madhabahu hivi, huko nyuma shati iko na mabu ya nini? Ya Afrika. Sometimes mababa tunaficha vitu vingine. Wakati mwingine hata mama yenu unaweza mwambia nenda usonge, umwambie mwenye anakusonga nitampa next week, ili asije hapa kichwa kimechakaa. Utauliza na pastor naye ako vipi na mke wake? Hata afadhali angekuwa na shida kama ya mwingine amesema yeye wake akisonga anaumwa ananyoa, afadhali hiyo. Wewe umewahi jua nyumba yenye haina chakula ndio watoto wako na appetite ya kukula kuliko nyumba yenye ina chakula?